Mambo yanakuwa ni mawili. Jambo la kwako la ndani kama haujalitoa wewe, basi kuna mtu wako wa karibu ambaye analifahamu hilo jambo ndo kalitoa nje. Mambo huwa hayatoki tu. Ndio maana watu wanasema kwamba siri ni ya mtu mmoja. Ikiongezeka ikiwa watu wawili watatu, tayari sio siri tena, ni rahisi kutoka nje. Hii issue ya jezi mimi binafsi nilisikia muda mrefu sana. Nilimsikia Ally Kamwe akizungumza muda mrefu, lakini pia niliwasikia baadhi ya wadau mbalimbali wakizungumza kwamba Simba hawatabadilisha jezi design msimu huu, watabadilisha tu logo. Sasa kwa watu mtaani kuwa na story za kusadikika, hiyo sio story sana. Story hapa iko hapa. Asimu wako, mtani wako, kwa nini anapata habari zako kabla ya wewe kuzitoa nje? Ina maana mtani wako ndani ya chumba chako, mtani wako ana mtu ambaye anampa hizo taarifa. Na hili jambo Yanga wala hawajalificha ficha kupitia wasemaji wao pamoja na mainfluencer. Wala hawajaamua kuficha jambo. Wao wamekuwa wamesema sisi mule ndani tuna majasusi wetu, mambo yao yote tunayajua, na imekuwa ikiendelea hivyo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mpaka hapa tulipofika leo. So nini ambacho kinapelekea hapa sasa hivi tunaona tuko katika managerial level, katika level ya uongozi, mambo yanavuja hapa juu, si ndio? Kuna msimu pia hapa kuna baadhi ya wachezaji walituhumiwa kwamba wameuza mechi ile ambao walifungwa 5-2 5-0 kama sikosei, 6-1 kama sikosei, kama sio 5, ile mechi iliyopita. Watu wakapewa tuhuma kwamba wameuza ile mechi na baadhi wengine wakawa wamefukuzwa, sio? Lakini pia bado huo muendelezo kwamba wachezaji wanauza mechi, kuna huyu goalkeeper kafanya hivi kafanya vile. Sababu ziko nyingi sana katika hii misimu ambao Simba amepata mateso akikutana na Yanga kwa muda mrefu, na ndani ya mechi 4 mfululizo nadhani Simba hajapata goli hata moja, sio? Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa ndani ya hicho ambacho kinaendelea, unakuta Simba anapata wakati mgumu kwa sababu mambo yake mengi yapo nje. Sasa haya mambo tunaona sasa hivi yakifanikiwa kutoka katika level hii ya katikati hapa ya uongozi ikafika katika level ya timu, kwa maana ya klabu, wachezaji, kambini, mambo yakawa yanatoka nje, tayari timu inakuwa imekosa baadhi ya vitu. Kwa mfano mwalimu akaamua tutakwenda na mfumo huu, tutafanya jambo hili, tutapita njia hii, tutafanya hivi. Kwa hiyo ukuta mpinzani unakwenda kupambana na mpinzani ambaye anajua dakika 15 za kwanza utaanza na mbinu ipi, dakika 30 zikifika utatransfer fulani, atatakiwa afanye kitu fulani. Kwa hiyo unakuta script nzima, ile ramani nzima ya vita wameshaiuza tayari kwa adui. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi sana kupigwa. Kwa hiyo kama Yanga wanaweza kusimama na kujinasibu kwamba sisi tuna majasusi wenu humo ndani, wetu humo ndani kwenye klabu, na mara nyingi wanayosema ndivyo yanavyokuwa. Na nahisi kuna tatizo sehemu. Ni wakati sahihi viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini kujua ni nani kirusi humu ndani ambaye anauza ramani yetu ya vita kila wakati, kwa sababu hili jambo halitokee kwa kusadikika tu. Yaani kwa namna ninavyomfahamu, mimi ni mtu ambaye na appreciate sana watu ambao wanafanya vitu vizuri. Ndio maana mara nyingi nikisimama hapa nikisema na nasemaga tu kweli kwamba Simba hawana kiongozi kama Engineer Hersi kwenye engo nyingi sana, na nasemaga mara nyingi sana mtu pekee ambaye labda angekuja kumpa competition Engineer Hersi ni Barbara Gonzalez, lakini kwa Simba bado Barbara hajarudi katika ile climax ambayo tumemzoea, ambayo kutokana pia na position ambayo yupo na vitu kama hivyo. Ila kwa uongozi wa Simba uliopo sasa hivi hakuna kiongozi ambaye anaweza akabato mguu kwa mguu na Engineer akawini hata mara moja. Ana akili kubwa sana na uwezo wa kuappreciate hivyo. Ally Kamwe ni mtu fulani ambaye anaongea maneno mengi sana, lakini he is very strategic, very smart, anajua anachokizungumza, kwa nini nikizungumze na nikikizungumza hivi impact yake ni nini. Yani that guy is very talented na ana uwezo mkubwa sana. Sitaacha kusema kwamba Ahmed Ally ndo anayebeba klabu ya Simba hivi sasa, kuwaunganisha timu ama uongozi pamoja na wachezaji. Laiti Ahmed Ally asingekuwa katika ile klabu ya Simba leo hii, kungekuwa na mambo mengi sana yameshatokea katika ile klabu baina ya viongozi na hawa na mashabiki. Kwa nini? Kwa sababu Ahmed Ally anajivalisha mabomu makubwa sana mpaka kipindi kile mabomu yanamlipukia. Kwa mfano, kuna kauli moja ameitoa, nilikuwa naongea na mtu leo wakati ninakuja ofisini, nikamwambia hii kauli ambayo Ahmed Ally ameitoa inawezekana mambo yakienda tofauti kwenye klabu ya Simba msimu huu akashindwa kuendelea hapa na Simba wakawa wametuletea hizi jezi za zamani. Ahmed Ally alitoa kauli moja akasema Kama unajua hauna uhakika wa kwenda makundi, unatengeneza jezi mpya za nini? Kwa bahati mbaya ikatokea Simba asifanye vizuri. Unaona namna gani ambavyo hiyo kauli. Kwa hiyo mimi Ahmed Ally ni mtu ambaye najua anafanya mambo makubwa sana na ana role kubwa sana kuiona hii Simba unaiona leo upande wa fan base pamoja na mambo mengine yote makubwa, kwa sababu kuna kipindi kilifika mashabiki wanakwenda uwanjani sio kwa sababu uongozi umewataka waende ama Simba klabu inawataka waende, ni Ahmed Ally anawaaminisha nyinyi mtakapoamua kuweka mikono chini kusalenda, hii timu mmeiua, kwa hiyo njooni uwanjani. Kwa hiyo wale watu wanamwangalia nao ambao Ahmed Ally anapambana, wanaamua kwenda nao. Kwa hiyo hawa watatu, watu watatu niliokutajia, Engineer Hersi Said, Ali Shaban Kamwe, Ahmed Ally, katika klabu zao na katika position zao wana play role kubwa sana ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa nini nimewasema hawa watu watatu? Ally Kamwe mpaka inafika hatua anakuja kwenye chombo cha habari, anahojiwa redio, anatamka kabisa, anamwambia usijali kuhusiana na masuala ya wao kutusema sisi jezi zetu. Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu wao ni watani wetu. Sisi wenyewe tunawasubiri watoe za kwao. Hakuishia hapo, kwamba sio kwamba tutawazodoa tu, tunajua kwamba sasa hivi wamewaweka vijana kwenye godown fulani huko mjini, mzigo haujaisha, kazi iliyopo ni kubandua logo na kubandika logo mpya. Nakupa assignment wewe, chukua jezi mpya ya Simba. Mimi nimeiona jezi mpya ya Simba, zile logo ni zile za kubandika. Je, Ally Kamwe aliota? Sio Mfalme Njozi, sio stori za kusadikika, alikuwa anajua. Na ni mara nyingi sana Ally Kamwe anakuja mbele anazungumza mambo ambayo yanahusu klabu ya Simba na yanakuwa hivyo alivyo. Lakini nikuulize Saidi, nikumbushe kipindi gani klabu ya Yanga jambo lake limetoka nje?
Ishawahi kutokea
Mara chache sana ukifanya ulinganisho. Jambo pekee ambalo nikasema kwa mfano labda issue ya nani ya Andambwile ndo media zilianza kupiga upepo, nadhani ndo, na hiyo mara nyingi unakuta ni mtu ameamua kuleta story ili kupusha ajenda yake fulani na walifanikiwa, sio? Sasa kwa nini kwa Simba yanatoka mambo yao ya ndani?
kwa kiuhalisia kwamba kuna mtu anavujisha siri za Simba.
Ndo wakati sahihi wa Simba kukaa chini kuichukulia serious kauli ya mainfluencer pamoja na msemaji wa Yanga kwamba sisi humo chumbani kwako wewe bwana mdogo tuna jasusi wetu. Yaani wewe tukitaka habari zako tunazipata, na kukuthibitishia hilo wanakupa kila siku kodi kwamba kuna hichi, kuna hichi. Inawezekana sio kweli kwamba kuna watu wanabandua logo sehemu, aliamua kutengeneza story ama kutoa statement ambayo itamfanya huyu mtu agavilike. Lakini huyu mtu amekuja kweli, zile logo zile za kubandika sio logo zile ambazo zilikuwa mwanzoni, ambazo ndio kwa wanasema kwamba ndio logo hizi brand kubwa, logo zote ni za plastiki na vitu kama hivyo, sio unaelewa. Lakini sasa hivi zimekuja zile ambazo ni za kawaida. Je, ni kweli kwamba zilienda kubanduliwa zikabandikwa? Sio kweli. Lazima zipite katika mchakato ule professional kabisa, sio wa kubandika zile logo, sio? Lakini yeye kwa nini amesema hivyo? Amesema hivyo kwa sababu ana uhakika na hiyo story. Lakini pia mainfluencer wa Yanga wengi walisha kuzungumza mambo mengi na yakatokea kuhusu Simba, lakini mainfluencer wa Simba hawajawahi kuzungumza mambo ya Simba ya Yanga yakatokea, ni mara chache sana. Kwa hiyo ina maana Yanga wamefanikiwa kuficha mambo yao, lakini Simba wamefeli katika hilo eneo.
Kwa kiuhalisia kwamba kwa hili pia huenda likawa na athari kwa klabu kama litafika kwenye benchi la ufundi, hasa kwa wachezaji, huenda likawa na athari kubwa kwenye matokeo pia, kama mpinzani wako anafahamu mbinu zenu.
Nitakupa zoezi moja, nitakupa mfano mmoja ulio hai. Mimi ni shabiki wa Manchester United. Garnacho yuko Chelsea, kutoka Manchester, sasa hivi yuko Chelsea. Alikuwa anavujisha kikosi lisali moja kabla, anampa kaka yake, kaka yake anasambaza huko mtaani
Yaani lisali moja kabla ile lisala kutoa kikosi.
kabla risala kutoa kikosi. Tumeelewa. Lakini pia Romelu Lukaku alikuwa na tabia hizo pia za kuvujisha stories siri za ndani. Michael Rashford alikuwa na mambo hayo hayo pia. Amorim alipokuja alimkuta Michael Rashford, Marcus, lakini pia akamkuta Andrew Garnacho, sio? Kutokana na hizo tabia alifika sema kwa no, kuna kitu hakiko sawa, mbona hizi media zinapata taarifa zetu kwa wingi sana? Akagundua kumbe kuna papasi wawili humu ndani wanatuunguza huko nje. Amorim alikula kiapo akamwambia, nyinyi japokuwa mna talanta, hii klabu hamtacheza. Wako wapi sasa hivi? Mmoja uko Barcelona, mwingine uko Chelsea, sio?
Njoo nikurudishe nyuma kidogo, huo ndio mfumo wa Ferguson. Kuna mtu kama anaitwa David Beckham akiwa katika peak ya ubora wake alifanya mauzauza kwenye club, sio? Ferguson akamwambia wewe utajua kwamba mimi ni kiongozi wako. Alimweka benchi, na baada ya hapo Madrid alipotangaza tu kumtaka hakuuliza mara mbili, akampeleka sokoni Manchester. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wasichukulie poa ama wasichukulie kawaida hizi kauli zilizotolewa na hawa mahasimu wao ama watani wao wa jadi, zitakuwa na maana kubwa sana. Ni wakati sahihi Simba wakae chini waanze kuchunguza hawa watu wanaoitwa majasusi ni wakina nani. Na ilifika kipindi wakajinasibu kabisa, wanasema au mainfluencer sio tu watu wadogo, sio tudili na mlinzi, ni hao viongozi wenu wengine wakubwa kabisa. Sasa hiyo ni ishara mbaya sana, mbaya mno, kiasi kwamba inaweza ikapelekea kumpoteza hata mwalimu.
Au huenda kuna
Lakini pia kocha alisha kusema Fadlu Davids, mimi kuna watu wananisaliti, sio? Lakini pia mwalimu wa timu ya taifa kipindi hicho aliyepewa kazi ya siku moja, naita kama deiwaka, sio? Ya mechi moja, alivyotoka alisema nini? Aliambia media kwamba pale ndani kuna tatizo. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu kaka. Simba wasiignore hicho kitu. Yanga sio kwamba wakina Engineer Hersi wanafanya mambo yote 100%. Sawa sawa, wale binadamu kuna sehemu watakuwa wanakosea, wakina Ally Kamwe kuna sehemu watakuwa wanakosea tu, sio miungu wale, ni binadamu. Sasa kwa nini watu wengi wanawazungumzia very positive? Kwa sababu wameweza kucontain mambo yao, lakini pia wamejitahidi kuhakikisha kwamba kila hatua wanayopiga mambo yanakwenda vile ambavyo wao wanataka. Sijui kama wanaelewa. Sasa mwisho wa siku hili jambo sio la kuchukulia kirahisi rahisi tu hivi. Lazima watu waangalie ni nini kinachotakiwa kufanyika. Nje ya hapo hakuna jambo lolote ambalo utaweza kulibeba likafika. Kwa hiyo lazima uangalie ili jambo lina ukweli ndani yake, lina uelewa ndani yake, ili jambo lina mafanikio ndani yake, ili jambo linatupa tunachokitaka ndani yake na vitu kama hivyo. Nje ya hapo huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Yanga wamefunga mambo yao mengi, yanayotoka ni yale madogo madogo ambayo unashindwa kuyazuia. Of course yanatoka tu. Hata wewe ukiwa na familia yako nyumbani, kuna jambo tu mama atakuwa amekaa uani anapembua mchele, shoga yake kapita, kakuta tu kairusha moja. Ah, baba nani jana alinikera kweli, anarudi usiku. Tayari limetoka nje hilo, sio? Kwa mwisho siku mambo, kuna mambo mengine yanatoka tu, lakini kuna yale mambo ya msingi hayatakiwi kutoka. Lakini pia mimi niseme hili jambo la Simba kuwa na jezi hii mimi nalichukulia kwa pande kubwa mbili. Ninaweza nisieleweke, ila naomba niliseme kwa mambo haya makubwa mawili. Inawezekana hii ni silaha ya kivita iliyoandaliwa kwa ajili ya kukwepa majukumu ambayo tuliahidi tutayafanya katika klabu. Tukawa umenielewa. Uzuri wa haya hili jambo, sio klabu zote duniani zinafanya haya mambo. Ni mpira wetu kivyetu vyetu na kwa namna yetu wenyewe. Katikati ya msimu tunakuwa na jezi hata mbili kutokana na mashindano ambayo tupo, sio? Lakini Borussia Dortmund kwenye Champions League wamevaa jezi ambao walivaa 90 na mwaka ambao walichukua ubingwa. Wameivaa ile jezi ili kwa sababu wanakumbukia mafanikio ambayo waliyapata msimu ule, sio? Kwa hiyo jezi bora ni ile ambayo umepata nayo matokeo, sio jezi, sio nguo nzuri, yani sio mtoko ule mzuri. Jezi bora ni ile ambayo umepata nayo matokeo. Kwa hiyo Simba wameamua hii jezi tunaenda nayo kwa staili hii, tutabadilisha wadhamini kutoka labda na vigezo viwili vitatu, tutaenda hivyo kwa staili hiyo, sio? Labda mdhamini aliyepo ameshindwa kutupa pesa za kimataifa, kwa hiyo tutamtoa tutamweka Mo, sio? Lakini swali langu la msingi linakuja hapa, kuna Mtanzania yupi nje hawa mainfluencer? Sababu mainfluencer sote sisi watreat kama mashabiki na watreat kama ni moja ya watendaji ambao wako ndani ya klabu katika namna moja, wao wanalipwa ama hawalipwi, lakini wao kuna namna pia wana benefit kufanya wanayoyafanya, sio? Iwe ni direct ama indirect. Kwa mimi wale siwahesabu kama ni wateja, sawa sawa, kwa sababu wengi wao wanapewaga zile bure kwa ajili ya kufanya promo na vitu kama hivyo, sio? Na wengine wananunua, hiyo nisiwe muongo. Sasa kuna Mtanzania yupi ambaye Leo hii atanunua jezi ya blue ambayo anayo ya blue ya msimu uliopita, kwamba tofauti ni hapa tu, neno lililoandikwa hapa mbele, basi design, structure, kitambaa na kila kitu ni kile kile. Sio rahisi. Mimi na wewe tunakubaliana sio rahisi. Kibiashara, professional ambao ni ya kwangu mimi sasa, kibiashara na kimasoko kuna changamoto kubwa sana kwenye mauzo katika kwa nature ya Watanzania ambao ndo wateja namba moja. Hizi jezi hazitafanya vizuri sokoni. Hazitafanya vizuri sokoni. Na kwa sababu hazitafanya vizuri sokoni, mwekezaji atapata hasara kama alitoa mzigo mkubwa, sio? Na wale ambao ni watu wa jumla walionunua kwa ajili ya kwenda kuuza kidogo kidogo kwa watu wengine, nao pia watakuwa wapo katika wakati mgumu. Lakini pia klabu ya Simba isipokuwa makini itakuwa imejichafulia biashara yake kwa hawa wafanyabiashara ambao wanakuja kununua kama wholesale kwenda kuwauzia watu wengine. Kwa nini? Inawezekana hawakuambiwa, structure ni ile ile, ni maneno tu yamebadilika. Wengi wasingenunua kwa sababu wanawajua Watanzania, ama wangenunua kwa pisi ndogo ili kusikilizia upepo. Umeelewa? Utajikuta zile jezi zitabaki dukani kwa muda mrefu, ndio tunakuja kupata yale madhara ya buy one get one free, sio? Kwa mimi niseme kitu kimoja, namna ambavyo Simba wamefanya kwa jezi zao ni wao wanajua nini ambacho wamekitarget. Sisi tutaishia tu kuangalia na kutoa maneno ya ushauri kwa vile ambavyo sisi tunaviona, labda kuna taaluma ya masoko humu ndani tutaingiza kutokana ndo taaluma ambayo tunayo, sio? Lakini mwisho wa siku isije ikawa hichi kinachofanyika sasa hivi ni kutengeneza mazingira ya kuto kutuletea iliza letu, ya kutengeneza mazingira ya kuto kutujengea ofisi yetu, ya kutengeneza mazingira ya kuto kutujengea uwanja wetu, ukija kutuambia kwamba haukufanya biashara ama sisi hatununui jezi. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa watafute kirusi kinachowatafuna ndani kutoa habari zao nje, lakini pia waangalie utaratibu mpya wa kuondoa haya makandokando.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.